Wagwan wagwan wadau, welcome to another new episode of the 28 LifeBeat Show. Na mtatusamehea kiasi, wengine wetu hapa tuko walevi. Unajua last Friday ilikuwa mambo ya Valentine. Na hapa hakuna mtu naona kama alikuanga na mtu. So
Ah, mi hata sikuwa nayo, of course, sijai kuwa.
wewe hata unaanga mtu bro, acha kushinda ukisema unao, usijui tunakujua. Au at least naona wa. Wewe ulipelekwa huko na mahali ulipelekwa.
Wa
We mambo ya
bado tuna heal. Tuna heal.
wewe rada.
Tuna heal bado wallahi tena.
So guys, kama dawa, I go by the name Evans Piano. I'm a piano,
Austin, Lafi, Austin.
and me.
Kwani inafaa niseme jina yangu aje? Na mbona unatetemeka hapo hivi?
And me. We bro, mimi niko mimi zangu zimeshika saa hii, naona tu mnanijaji hapa, nyinyi mko sober. Mko sober. So guys, kila episode tunabadilisha hawa wasee, si ndio?
Kabisa.
Nesh, it's Nesh.
It's Nesh.
Nesh.
Mi naitwa Natalie.
Natalie.
Natalie, yes.
Hey, Natalie Githinji.
Jamani. Hapana.
Na tukianza hapa tunasemanga kama mtu ako na mtu kaa na mimi mnajuanga sinanga. Kuna mtu?
Evans una ni kama hatujui, ni kama sijui.
Mi sina. Mi sina.
Mbona unadanganya?
We,
Of course, hapa kati yetu ni Evans solo ndo ako nayo. Sisi hatuna wote by the way, yeah. Yeah.
Ungeniuliza hiyo swali ghafla binvu, ningekuwa na mtu, lakini sahii sasa makosa ilifanyika.
Yes. Ana
Makosa ilifanyika.
ni vile tu so kaa
Hana, since 14.
una si tutaangalia venye tunapiga hiyo nini. Anyway guys, the topic of leo ni the good, the dirty
the good, the dirty
The funny.
and the funny.
and the funny.
All about roommates, any person who may stay na yeye in your life. The good things ame venye anakuanga good nini nini, the dirty things zenye ameifanya, anything kind of that. Leo tunazisema zote. Feel most welcome.
So mi the good things niko nazo tu kichache. Mi sinanga mingi, marafu hakuna kitu poa anafanyanga. But kuna hii ya kuonyeshwa viwanza kutumiwa. Anani
Wait, wait.
kijana na Quran vibaya.
So Evans alikuwa shori, wewe roommate wako alikuwa shori ya mademu, unajua inalingana.
Wewe unakaa na roommate mwenye ni dem, wewe ni boy, acha mchezo wewe.
Kwani huwezi kaa nayo?
Mi siwezi.
Unaweza.
Of course kwa sasa hivi nako siwezi. I can't.
So huyu alikuanga ni boy, alikuwa ni boy na alikuwa na date.
Tukaa hivyo.
So akitumiwa V1 na huyo dem yake hangefungua kama si huko.
Hey, anakuita.
Angefungua. Na actually chenye nilikuwa naona ilikuwa inanifurahisha. Alikuwa ananielewa yenyewe. But bro, till death. Huyu kijana anakuanga nilikuwa mbele siku nitaanza kudate pia mimi nikaanza kutumiwa one love. Alikuwa na dem anakaa fiti. Anakaa fiti. So hiyo ndio yenye naweza sema good.
Hey.
Alafu hii shit ya kuitwa formation, kama kuko na shit za do, kama ni kitu online ina happen, sisi marafiki wangu wananichapia mapema. So hiyo ndio tunaweza sema good. Hizo zingine sasa tulieni tufike kwa the marafiki wangu wote ni dirty.
What, the dirty ama the funny?
The dirty.
Dirty.
The dirty.
Fana chana naye. Tuko kwa dirty.
Hebu niulize. Sasa demu yake alikuwa anakujua?
Alikuwa ananijua. Alikuwa ananijua.
Ai, na bado akitumia V1s una watch.
Si ndio sasa ni best yangu na ananitrust. Ananitrust. Na before jione na udem nilikuwa nimejiona naye mbele. Okay, huyo dem alikuja akatupata akatujua. So there is no way anaweza ona vitu poa kama hizo kama si huko. Kama si huko.
Another day to fear men. Fear men.
Hiyo na huko. Hata acha nikwambie, hata unaona mwenye unatumianga viwans.
Hapana.
Unaona wewe mwenye rafiki yake best boy anakujua mwili yote.
Ana kabisa, kabisa.
Anajua kona yote. Kama unatumanga.
So imagine situmi.
That's snitching. Mbona mna snitch demu yako?
So imagine mi situmi.
Wewe utumangi.
Sasa natumia nani?
Oh, wewe una heal juu ya Friday. Ulifanya ile But before zenye ulikuwa unatuma.
But before Friday, before Friday. Before.
Alafu unaona kuna hii shit ya ati anapiga simu mnafanya vitu mkiwa mnaonana. Unaona kando yake ati ukimwambia tilt hivi, unaona ukimwambia tilt hivi Wewe unaweza shangaa wewe.
Mimi nakwanga tu.
And the girl is always comfortable mkifanya hivyo zote.
Sasa nikaa
Sasa si ajui.
Sasa ajui eh.
ajui.
Ajui, amejua leo, alafu hata ajui ni rafiki mgani. Amejua though aliachana.
Really?
Yeah.
Aki wanaume wa
But ujai stay na yeye tena u experience the things tena?
Gani? Okay.
Like kuona hizo vitu tena.
Azi. Kutoka hiyo time sijapata rafiki mwingine ana trust kama huyu boy. So wengine wote I think watu yangu wanaendanga kuona huko physical.
Okay, Natalie, wewe ume experience the good kwa best yako aje?
But at least huyo mmoja.
Mimi labda kuniamsha tu twende class.
Ah.
Huyo hata hastahili kuwa rafiki yako huyo.
Ah.
Wewe kwenda kuhamisha muende class.
Kuniamsha tu twende class.
Hiyo ndio kitu poa shi
high
Hiyo tu peke
kufanyia.
school, si ndio?
yake. Hata huku tu.
By the high school watu walikuwa wanaachwa dom.
Ah.
Unafikiria mtu ni best yako anakuacha manzi anaenda class.
Hiyo nayo nilikuwa naachwa roho safi, si ati.
We?
Sasa atakaa ni stories za high school. Mi huwezi niamsha tuende tusome. Asubuhi tuende tukasome. Ah, hiyo nayo ilikuanga hiyo ingewezekana.
Mtu kama mimi ni mimi nako hey. Mi nimestay na kuna ninja fulani best yangu mazee. Tuseme sina pesa, unaona? Kama ametumiwa do unapata jamaa amebuy shopping, ameweka kwa nyumba nini nini, akaa kuna mashauri wengi anakupatia hadi wewe ndio sasa unashinda ufanye na hao nini.
Anakugawia.
Unaona, those are the good things zenye na experience na huyo boy. But he's a good one, he's a good one.
Kwani nikuulize bro? Kwani hujiwezi kila mahali? Mpaka tuende kwa wasichana, tulia.
Hapana, Evans, hapana.
Ati yako na mademu wengi anakusaidia.
Sasa hii sikia.
Anakusaidia aje?
Hebu atu explainie hapo.
Sawa, si ananisaidia like anaweza niambia like alikuwa ananiambia like Osto
Ah.
Ngoja, kuna mademu wengi wenye ni mademu yake ama mabeshte.
ako na mabeshte plus ako na mademu wengi sasa.
Oh.
Mhm.
So ananiambia like Osto bana, we kazi ni kucheza tu game ama we umeshinda tu nini? Hebu acha nikupee bibi. So I'm like nafanya nini?
Ni mnyonge.
Ana tu. Hapana, Natalie.
Hebu kwanza we, unapenda wasichana kwanza?
Tuanzie tu hapo.
Tuanzie hapo.
Tuanzie tu hapo.
Unapenda wasichana?
Mimi nako hapana.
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 We bro, rada, hebu kwanza tulia bro. Rada, uko wapi? Hebu kwanza tuambie saa uko side gani? Uko side hawa ama uko side uko wapi?
Niko saidi.
Acha ati uko saidi yetu.
Sie.
Evans, niko saidi.
Ah, we acha mchezo bana, acha mchezo.
Sawa, sawa. Evans, so hujaipewa namba ya shori na beshte yako? Si umeipewa?
Hiyo ni de napeangwa.
Si ni hivyo ndo hadi mimi alikonga ananipatia.
Unajua we hapo ulikuwa unahurumia, unaonekana kijana ni kama unapotoka, ni kama
Ni kama unateseka.
That's so
unateseka.
Zi.
lame.
Wewe radako, wewe na wewe una any good?
I mean, niko naye.
Mhm.
Manzi best yangu, unamjua. Huyo dem, like everything about her ilikuwa ina include everything about me, ina include pia.
Mhm. Mhm.
So ni ile like akitumia tu any text, akireply, opinion ya kwanza ni yake, ya pili ni yangu.
Mhm.
Like
Hiyo inafaa ikuwe good.
yeah, that's so good you like ushaona ile like ile beshte. We
So kila kitu yenye anatextiwa na kuonyesha.
si ndio? Alafu ye
Si ndio kama ilikuwa yangu mkaona kaa ni mbaya.
Yako ni
B1, unajua hiyo. Hiyo ni mbaya Evans bwana.
V1.
Si lazima niulize hii kitu hebu unaona inakaa aje?
Zi.
Amekuonyesha ya kwanza.
Bro, hiyo hapana.
Aha.
Uka approve.
Zi.
Mhm.
ehe,
Akakuonyesha ya pili.
Mhm.
Anataka approbation hadi lini?
Bana sasa
Ah, hiyo ingine ni ya kuniuliza, hebu niambie kitu kama unaona kama inacheza chezewa.
Zi Evans bana, that one is not.
Unajua kwa mbali.
Zi, that one is not.
Ananiambia hebu hii kitu unaona kama inachezewa, hebu iangalie tu hii kitu. Mimi namwambia hii kitu naona tu iko sawa.
Sa
Kitu iko sawa. Sasa mimi nilikuwa ku approve kama inacheza chezewa huko mbali. Mimi nilikuwa best.
Na ulikuwa unasema nini?
Ah, kuna sometimes nilikuwa naona hii kitu
Nachezewa chezewa.
maradhui.
Sasa Evans, wakituma daily wewe lazima hata kani imerudiliwa
we lazima tu
Usikii
lazima tu watch.
uone.
alikuwa ananipigia hata nikiwa class. Ako kwa nyumba, ananitext ananichikio, kuna kitu nimetumia viwanja, pitia kwa nyumba, namwambia usikaguze.
Alafu wewe side yako pia ulikuwa unamfanyia hivyo
Sasa kalikuwa single.
Mimi hiyo time sikuwa na mtu. So alafu nilimpromise nikipata mtu nitakuwa na.
Na ujai?
Mna share like venye
Sasa sijaipata mtu, but nikipata lazima a date is a pay is a date, ah? A date za wewe tu jua tu wewe nitakulipa siku moja. Nitakulipa. Wewe ati ulikuwa unasema anakuisha kila shit anatumiwa.
kila kitu manzi. Alafu si snitch.
every text.
Oh, akusa, oh,
Si
Si
okay.
snitch.
snitch. Like akiulizwa kitu kunihusu before ajibu, lazima kuja aniulize. Lazima kuja niambie kitu ameambiwa, like ilikuwa ina flow.
Nika ni girl code, ka nyinyi madem. So ukikatia mtu huko nje, jua tu unakatia girl group mzima.
Yeah, at least.
Exactly. Kitu naambiwa
Hiyo kitu ni udhi, hiyo kitu ni bo, hiyo kitu ni bo.
huju ukiachwa, kama
By the way,
Sikia.
umeachwa, hujaachwa na demu yako, umeachwa na yeye na
Umeachwa na girl group na
wote hiyo ndio sasa ubaya hao watu.
marafiki zake.
Sasa niulize, sikia.
So hadi ukiapproach mmoja, hao wote
umeapproach karibu wa sita
Wote wanajua
watajam na huyo na
hivi.
exactly.
Hiyo kitu
watajua na
But hiyo kitu inakuanga poa side ya madem, lakini
hiyo kitu inabo. Naweza kuwa wewe ni beshte au ni ku approach mara ya kwanza nione unibambe. Siwezi enda kwa beshte yako.
Imagine wezi.
hata ukienda lazima tutajua, as long as tuko honest to each other. Lazima tutajua.
Sasa hiyo ndio the worst.
Hiyo kitu ni bo.
Umefanya nikakumbuka.
Alafu najua fala ni nani? Wewe ndio utakuwa fala the last.
Actually that one.
Twende kwa hiyo. Oh, kuna beshte yangu. Like sasa nimehama. Sasa plot yenye nilikuwa nakaa. Ilikuwa dem. Sasa huyo dem alikuwa na boy fulani amestunya. Alikuwa rafiki yangu. Boy akona kifua big. Sasa ile kitu fani, huyo boy hakuwa anakaa huko, si mwanafunzi. So alikuwa anakujia tu mechi anaye. Sasa shida ilikuwa hapo wakianzia hii kitu. Huyo dem ako na system sijui ya 12K inagurumisha ploti mzima. Wakati huo boy anakuja, kitu ilikuwa inawekwa sijui volume 3. Ile kitu fani, hawafungi mlango. Hawafungi mlango.
Sasa labda wanasikia joto.
We
Usijudge, usijudge, usijudge.
Kwani issue ya fan ni gani? Issue ya fan ni gani? So wanunue sasa uko na system ya CG 12K na fuck you.
ile shida ya okay, wewe tutakatai ukulane.
Shit.
We kulana. Na kwanza nilikuwa namwambia kila asubuhi, we ubo wako si mkulanange tu pole, mko na system. Plot hata mimi naweza wapea tu yangu bure for one week. Mkulane, sisi tu hatuna shida, we kulana.
So hii kutofunga mlango pia inakuuma.
Sasa mara ya kwanza after nimemshow akaniambia, si unajua boy wangu ni nani? Wewe kesho ukikuja, kijana ameunga.
Ame
Akaniambia wewe akikuja msimamishe, umwambie ukikuja unatudistract. Kitu ya kwanza singeweza. Kijana nataka kutandika. Sasa mali ilifika ati wanakulana, nilienda kutoka nje nikapata mlango iko wazi.
Uliingia?
Lakini nilikuwa unaona vile unafikiria? Nilikuwa nafikiria kuchungulia.
Imagine ungeingia. Achana ingia, mbona uchungulie?
Nilikuwa naona kama wameniongoja nifanye hivyo.
Unaingia unapata msee.
Pata mlango imefunguliwa.
We, alafu najua ako uchi. Kwa kijana anaweza kushika hivi akukula na manzi yake pia. Acha mchezo wewe.
Basi.
Unajua kijana vile alikuwa anatoshana? Alikuwa anagurusha huyu msichana ploti mzima, sisi wote tunasikia. Na tukileta system wanazima wakikulana.
Na bado ako na system. Mbona?
Sasa hiyo ndio ilikuwa inaniuma.
Lakini sasa what was the essence ya kuacha mlango kama imefunguliwa? Alafu tena wanazima, like for what?
Alafu nenye tu nasikia anacheka then ameanza kutoa sauti. Ilikuwa tu random. Huko una expect nasikia hapo waki ama wanapika, unasikia huyo dem sasa anapika. In less than one kila kitu imegeuka kwa hiyo nyumba. Plot. Sasa ilikuwa inabidi sisi tuongezee volume zetu
Ndio mtu.
Usisikie.
ndo wao wakulane vizuri.
Hey, Evans bana.
Ilibidi nihame hiyo plot.
Hey, hiyo nao ni dirty tu.
Kwanza sasa hiyo kitu.
Tumetoka kupiga sherehe. Tumetoka kupiga sherehe, mimi nilitoka kitu. Okay, tulitoka wote na best yangu. Tumefika kwa nyumba. Mimi nilizima. So nikazima. So sikusikia kitu. Alafu naamka, okay, si ati naamka ile kenye unasikia kidogo kidogo ya umbali. Mbona mnadinyana nikiwa hapo? Like literally on the same bed. Like niko hapa, wako hapa.
Sasa uliongelesha?
Sikia umesema ni ai.
Sikuamka.
Basi hata mimi ningefanya hivyo.
Ai.
Huyu tu tuko zile za.
Achana na hiyo Evans. Sasa weka kitu kama hiyo ina happen, una join, unamjoin.
Sasa hiyo ni swali ama nijibu? Wewe director. Hiyo ni swali ama nijibu anatuuliza hapa.
So ungejoin.
Like for no, ufai kujoin like what?
Okay. Mimi hata yangu unaona yenye mnaongelelea? Mimi yangu hata haijamaliza 2 weeks.
But ilikuwa unplanned.
Hey.
Ulijoin.
Bro, unasema nini?
Hey, Evans, Evans, hey, Evans.
What?
Imagine mi
Tena.
Evans, Z, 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 Z.
hamwezi dinyana nikiwa hapo.
I, Z, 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 Z,
Mimi hamwezi.
No, wewe ni boy.
Z, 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 Z. I.
Lakini hiyo situation ikifanyika tena, ikifanyika tena sita.
Sasa wewe tu ulinyamazia.
I will make you proud.
Utajoin.
I will make you proud.
Sasa we nikuulize, mwanaume mkubwa. Mwanaume mwenzako anadinyana hapo, we tu umelala.
Bro, nilitoka nje.
Unajua kwa mwanaume ni weird.
Imagine mi nitalala, mi nitalala.
It's weird, bro. Sisi ni
Ni weird as fuck.
Ama because wote ni watu wazima, niwaambie wacha tu nitoke.
bro.
Ni watu wazima na watokea tu.
Ah ah.
Utoke uende wapi?
Nitoke tu like.
Mimi natoka niende wapi? Kwanza niko tipsy.
Alafu tena ni usiku, si ndio?
Ni kitu 6 am.
After party.
Juu tuseme ni tulitoka kitu 4 na nimelala lala.
Ni around huku.
Nimelala alafu kidogo nasikia kwa umbali. Strokes.
Ah, fuck.
Unasema
Usikii mi hiyo ndo kitu inafanyanga na hate msee kabisa. Ai, mi nako naweza ku hate bro.
Okay, so
we mtu tu mwanaume.
Evans.
Sasa sikia nikupee tips.
Tukae na we mahali alafu ah, fuck no.
Acha nikupee.
kwa wanaume ni weird.
Siwezi nikakujoin na
We kwenda huko. We ni mtu acha
So ngoja wewe threesome yako unataka maboi wawili na dem moja.
Evans, shit.
Si unasema hivyo na tulishafanya hivyo last.
Maboi wawili. Mimi dem tatoka.
Na dem moja.
Sikia, hii kitu haikuwa planned.
Ataka iko plan, we toka uende.
No, sikia zangu, sikia tumetoka klabi, tumeenda kwa nyumba.
Yeah.
Tulitoka wawili, maboy wawili. Mimi sijui kijana amekuja na demu. Mimi kusema nizime, nikaangalia rafiki yangu nikajua hapa tu watakulana. Sasa nikatulia kwanza yeye
Hey.
So
kwanza.
Hey, Evans, Evans.
ulikuwa una si haikuwa planned lakini umeingoja.
Wakati wenye tulifika kwa nyumba, unajua kila mtu anajua mamuri wake. Nikajua hapa tu atakulana. So alikulana kiasi, nikaenda nikawaambia sasa tuongee tu kweli.
Alikuwa
Evans, Evans,
Mnataka niwasikie?
anaenda tu.
hey, Evans, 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 hey, uko na maneno bro.
Nilienda nikamwambia
Hey, hey, hey.
Yeah, basi napenda mechi. We!
acha niongee hata hapo sikushinda. Unaenda tu unatoa tu muri wako teketeki. Una hivyo tu teketeke una
Unamtoa aje?
And the girl is comfortable.
Ai, ungekuwa kwa situation yangu ungefanya. Ungekuwa kwa situation, we ni dem sasa, we ni mimi
Yes, wewe sasa ni
Eh,
ungefanya.
dem utafanya.
sasa,
Utatoa dem.
Ai wewe, si mtu anakaribianga tu. Mtu anasemanga tu acha tu nikuje hapa tu niwaone vizuri.
Mimi sasa si ati acha nikuje, nilikuwa hapo zaidi. Nilikuwa hapo. Si ati acha nikuje. I was there.
Hiyo ni rahisi. Wewe kwanza unatoa tu nguo. Siko tips, asubuhi utakuwa unakumbuka shit.
Ah.
But mimi huwezi dinyana
Imagine venye asubuhi
No.
nikiwa hapo.
itakuwa weird. Like mnaangaliana
Yeah, itakuwa too
Ah,
mko like
weird.
shit, by the way, at least siku inakaa a bit funny.
Imagine hiyo time siku wangu nilikuwa Murang'a. So the following day, like niko tu mimi niwaangalie, like mi nakumbuka, obviously pia wao wanakumbuka.
obvious kila mtu atakumbuka.
Nilitoka tu nikamwambia tu bye, nikaenda.
Sasa vitu zingine kama hizo ni za kufanya uone ni kitu weird.
Eh, bro, bro, that one is
Mi kwangu ni weird.
Like the following day.
Wewe pia kwako ni weird.
mi sasa it's more than weird.
Kwako ni weird.
Kwanza yako inafaa ikuwe
Wewe kwako ni weird.
I mean, ah,
Ah, wewe mimi naona tuko page moja na huyu hapa.
So
hapana.
Mimi tuko na huyu hapa.
weird.
Tuongee tu kweli.
Evans, that one is weird, man.
Tuongee tu vitu zingine kwa bucket list hata unakuanga tu
So ulimwenda tu ukamwambia nisonge.
hata siku ni ya kumwambia, wewe unaingia tu hapo kwa umemtoa, wewe unaingia.
Alafu boys amefanya nini? Amebaki tu hapo akiwaangalia.
Si anasimama na yeye hapo, mimi nikitandika anatoka si you just alternate.
Ah, shit. Ah, bro.
No dem ako tu sawa.
We, ako tu sawa. Ama alikuwa amelewa?
Alikuwa sawa, though jioni alikuwa anatuambia tumpelekee, inaitwa aje?
Kitu.
Stuff ya kupaka. Deep heat.
Anapaka dipi tu wapi?
Sasa sijui, mimi sikutaka kumuuliza kwenye inapakwa. Sasa ningemwa labda ni mikono, mimi sikujua.
Eh, sijui inakuanga mali kuna bruises, mali umeumia, nini nini.
Kwa oh, haikwangi hapa hivi hizi magoti ya mkono na mguu.
Sasa si alituambia tumpe deep heat.
Ama
Miguu zilikuwa so.
alikuwa mishandled. Yaani
Mli mishandle.
shika mkono unaweka hivi by force.
But ni alianzia though.
Zii, alianzia jana wewe ndio ulikuja, ingekuwa na
Ah, Evans, hiyo ni mbaya.
Wewe si ni wewe sasa ulikuja
wewe ndio shida.
Sasa niulize,
ukatoa beshte yako.
ilibidi tu. Na mimi bedhi siendangi kani viatu. Hata tukipatana huko barabara tunapatananga naye tunasalimiana, kila kitu iko sawa.
Ah, ah. Ah, ah.
Kutoka hiyo siku hamjaongeleshana.
Tunaongeleshana. Mimi siwezi niache kukuongelesha juu tumedinyana.
Na ushairudi rematch.
Rematch nao mimi sirudi.
Mbona?
Ya huyo siwezi. Juu unajua kama tulimtandika tukiwa watu wawili. Unajua mtu saa hii ako body count ngapi?
Evans bana.
Kwani ulikuwa unajua kwa ngapi before mtandike?
I'm still.
Sikuwa najua juu kama aliitikia, hebu imagine uitikia tukutandike na huyu.
Alafu
Unajua naweza kuambia tena nataka rematch.
Bro.
Na bado nyinyi ni marafiki.
Na huyo dem.
usikii wanasalimiana?
Si ndio hata ni lini, ni juzi.
Hebu nikuulize a logical question.
Evans.
Sasa juu mlimkula. Sasa saa hii. Sasa ukiulizwa like your opinion about that girl utasema ni form ama ni mbaya ama ni
Lakini
Hapana, boys wako akuja akwambie nimepita na dem, hebu mrate.
utasema aje?
na ni huyo.
Kitu kaa hiyo sasa.
Na ni huyo.
Wewe nitamwambia kijana, huyo tumemnyorosha watu wangapi?
Na ni boys wako wa
Wewe mimi na boys wangu siwezi itikia boys wangu akule kitu inakaa vile inadai.
Sasa.
na mbona ulikula?
Would you rather have a roommate who snores or who talks? Like unaweza si kusnore ni ule mse, si ni mse ana ule mse wa kulala usiku
Asno ama aongee. Unajua heri kusno, utampendusha ama umpige kofi anyamaze.
ama beshte ana ama beshte ana talk, unaweza una prefer gani,
Sasa mwenye anaongea usiku.
Ukuongea
Evans?
Wewe ongea, wewe nani unakuja kuletea masauti mbaya kwa masikio nilikuwa nimelala.
utamfanyia nini?
Wewe una prefer mse anaongea ama mse ana snore?
Wewe mimi ongea usiku.
We no tu nitakugonga nikwambie.
Naweza kusikiza, unaweza open up tukiwa hapa.
Okay. Na Natalie, na wewe una prefer mse ana snore ama?
Ah, mimi hivi.
Unajua mse ana snow at some point atanyamaza.
Okay.
And then hiyo ni normal. Mtu anaongea usiku like inakanga tu for real.
Imagine mtu anaongea usiku anasema anasema vitu weird.
Imagine.
Amuoni hiyo kitu inakaa? Ah, mimi hiyo Twitter ni bamba. Mimi heri tu mimi ongea mtu hata sielewi.
Okay, sawa.
Si dem, ni boy. Si dem, atuko kwa toka kwa madem kwanza.
Oh, tuko kwa maboi. Before nifike kwa maboi na anakaanga. Bado na prefer wewe toa masauti.
Okay, sawa. Kuna ingine inauliza, have you ever faked sleep to avoid conversation with your roommate ama huyo beshte yako? Umei fake?
No. Sijawahi.
Ujai fake?
Mimi napenda kuongea like
Hata kujifanya tu hey, kumbe ni kwani ni mimi ndo na fake solo. Mi nikiona mse anaongeanga sana ama na nini sana
Ai, kwanza wa kuongea asubuhi.
najifanya tu hey, hello, yeah.
Unafanya nini asubuhi?
usiku ni sawa lakini asubuhi zi.
Evans, wewe una nini?
Ai.
Mimi naona nitafika. Mimi kama sidai story bro.
Una fake? Wewe huwezi fake, Natalie?
Mimi nitafake. Si hata na fakingi.
Itabidi.
Wacha ni conclude lakini nisifake, nita conclude. Si ile like unajua kuna kufake mpaka anaona.
Mimi sasa yeye ya kuona ndo nataka uone.
Mimi nita conclude tu vizuri.
Uone hata unasema.
Sawa, good night, good night, nilale.
Unanibo.
Sijui nianze na wewe Evans ama.
Mimi niko sawa. Wewe uliza tu.
Evans, unakuanga Christian, si ndio?
Mimi
Unapenda Yesu, si ndio?
nakupenda yeye, nampenda.
Sasa
Kuna difference ya kupenda na kuamini?
Nashangaa.
Iko, sasa unapenda, unaamini.
una tuseme tu zote.
Yeah, namtrust. Me actually mi hata sasa naweza speak in tongues.
Jule de mama.
Acha tu. So Evans, nikuulize, which book in the Bible, juu umesema unapenda Yesu, si ndio?
Alikufunza ulimasta.
Hakuna mtu anamsaidia. Which book in the Bible inaanza na O?
Sikii jina yenye imekuja kwanza ni ostrich app.
Uswitch tena.
Evans, bio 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 bio.
Sikia.
Which book in the Bible ina start with O?
Hakuna wewe kwenda huko. Hakuna.
Hi Evans.
Oh.
Hebu fikiria.
Oh, kwa Bible. Kitabu imeanza. We hakuna. Mimi najua Bible ni
Na vile uko strong, heavy on hakuna.
oh, hakuna. Wewe acha kunipima. Hakuna kitabu kama
Hakuna kitabu kwa Bible yenye ina start with O.
with O. Hakuna.
Guys, ati hakuna any book in the Bible ina start with O. Na wewe ni mpenda, unaendanga kanisa, si ndio?
Uliza Natalie ushtuke.
Unaendanga kanisa.
Mbona unanionea?
Sawa, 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 sawa.
Hakuna.
Acha let me sasa hey.
Hakuna. Okay.
Sijui Natalie akusaidia, although ako na swali yake pia. Natalie, unaweza msaidia? Sio pia unapenda Mungu.
Tulia uone. Mnafikiria zangu zimeshika. Tulia muone.
Natalie, hebu tusaidie, which book in the Bible ina start with O?
Natalie tupe imeanzia na O.
Kwanza kabla nijibu, I am a high believer of reading the Bible.
Amen.
Lakini kitu ilikuja kwa akili yangu ya kwanza ni Old Testament.
Hebu sema, hebu sema, hebu sema, hebu sema.
Iko mimi sijui.
Alafu mnasema ati
Hakuna, si
Hakuna.
wewe hakuna kitabu imeanza na U kwa
hakuna siko.
Sawa, sawa.
Bible.
Nayo.
Gani?
Obadia.
Yawa, yawa. Si ndio hiyo?
Wewe Obadia, we unajua mimi hata kuna vitabu sijaisoma.
Kwani hamjui Obadia? Obadia ikuangi kwa Bible.
Obadia.
Okay, mimi nishaisikia we, mimi si uko na wewe, mimi nishaisikia.
Tuko na wewe tumeshindwa. Hata hujui hiyo ni nini? Tuko pia acha kujitoa.
Nikuulize, tuseme daktari amekupatia 3 pills, dawa tatu, si ndio? Na amekwambia umeze after every 3 minutes, after every 30 minutes. Uta take how long kuzimaliza?
Amekupea ni dawa tatu.
3 pills, tuseme
3 pills ama
si pills ni kama dawa. Tuseme hata amekupatia tuseme Panadol tatu.
Tatu.
Amekuambia umeze after every 30 minutes.
Nimeze moja ama
Zitaisha after how long? Angalia pale na utujibu.
wait, hebu fikiria. 3 pills after every 30 minutes.
How long will it take ndo umalize hizo nini zote?
Najua hujui.
Sasa akili yangu iko Pluto na overthink.
60 minutes.
Ai, na mbona leo Evans wewe ungereason hiyo kitu aje?
Wewe ni dwanzi.
60, sijui. I start 30 minutes one, alafu after 30 minutes ya pili, 60 minutes ya tatu.
Hey. Hey.
Sikia, amesema after 30, sikizeni, sikizeni.
Am I right?
Amesema after 30 minutes, si ndio?
Tunaleta brains to the table.
Hey, leo ni kama mmeiva huku.
After 30 minutes. Unakunywa after every 30.
30 minutes.
Minutes.
Sasa juu umeanzia mbele before 30 minutes ziishe. Mbona sikia, after every 30 minutes.
30 minutes.
By the way, si ati amekwambia anza na hii.
Bas, shida yenu
Ndo.
No, after 30 minutes.
mnataka kuona kama nimelewa.
Ameniambia, sikia, ameniambia after 30 minutes. Si ndio, si niko na tatu.
After every 30 minutes.
Nakunywa, sasa si nakunywa moja saa hii.
Mbona saa hii umeambiwa after 30 minutes?
Hajakwambia.
Drink. Oh, gosh, gosh.
Hajakwambia.
Hiyo ni
Huyu ako sawa.
Wewe
contradiction, but it's 60 minutes.
It's 60 minutes.
unajua si, hebu explain your answer.
Sawa, umepewa dawa, si ndio? Amekwambia meza after every 30 minutes.
After every unaanzia na 1 minute, hata 1 minute haijaisha umekunywa. Mbona unajitibu?
Si una meza moja sahi.
Ay, Evanso.
Then
Nani amekwambia
Nani
unacheza kidogo.
umeze sai?
amekumea?
Bana nyi.
Tumesema after every 30 minutes.
Cheki hao si.
Anya tell you.
Sasa we Sasa nikaa huku bro hujui maths.
Acheni, unajua mnaonanga kama
Tuseme tu hivyo.
si ati sijui maths.
Sawa, sawa.
Yeah, ni lame.
Zii.
For real, that's lame.
Sawa, sawa. 200 divided by half.
Tuso divide. Tuso. Tuso hata mara mbili si unabakia na 100 na huyu 100.
Ukigawa na
We ni dwanzi. I swear we ni dwanzi.
Tuso ukatane. Tulia. Ati umesema umeuliza nini?
A half divided by 200.
200 divided by half.
Kwendeni huko ni 100 100. Na wataandika 100 yako na wewe 100 yako.
The fuck?
Tuache kusumbuana. 200 divide by a half.
Ulisoma wapi tuendefi?
Unajua nimerepeat KCSE mara tatu.
No wonder. No wonder.
Evans, sasa 200 divided by half ni so.
Amesema soso.
Sasa ni so.
Ndio akili uko nayo peke yake.
Mbona unafanya mkae kama unajua kuna vile mnafanya nionekane kama akili yangu niliacha ni kwenye nilitoka. Hebu wewe jibu ni.
Honestly, sijui for real.
Hata yeye hajui na anacheka. Natalie hata ni anakaa hajui.
Hatujui.
Tulia.
For real, like.
Natalie hata ni hajui.
Tuangalie tu. Oh, sawa sawa.
Natalie tujibu. 200 divide by a half.
Hakuna kujudge. Hakuna kujudge.
Mbona unajitetea?
Sawa, sawa.
Juzi uko sure pia.
Oh, sawa, sema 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 sema.
Hebu tuambie.
Soso.
Si ni 400. Okay, sawa, Evans.
Niliwaambia I bring beauty and brains.
200 ukiweka divide by a half. Si divide, sasa ukipiga si inakuwa multi, si una reciprocate 1 inarudi chini na 2 inakuwa ni na inakuwa 400.
Haiwezi shika hiyo sahi.
Ga, hiyo ni math ya high school ama primary. Nilitoka kwa akili.
Mulisoma wapi ni ndefu?
Na unafanya education hadi sana najiuliza utafunza watu hii nini?
Kai.
Unafanya education? Of course si maths, huyu hafanyi maths.
Lakini si wa math.
Huyu it's either Kiswahili na social.
Fanya sciences bana.
Geography.
Fanya sciences bana. Acha kucheza na mimi.
Oh, unafanya education social.
Ati 200 divide by aha.
Huyu boy anafunza.
Kuna difference ya half na 2.
Na tumesema divide, hatujasema multiply.
Hatujasema 2.
Ukifanya hivi, hiyo divide ina
Tungesema 200 divide by 2 ingekuwa so.
Lakini tumesema a half.
Wala ni kweli, lakini mimi nilisahau.
Sasa juu sasa mmejibu hiyo. Sasa juu mmejibu hiyo, sasa mnaona mkiwa wahenga sana, si ndio?
Ah.
Ni sawa basi, I rest my case.
Juu mbona hujui hiyo?
Okay.
Sasa mtoto wako atakuwa akikuja kukuambia umsaidie na homework, utamwambia enda kwa mamako.
Namwambia aenda kwa Lafi. Dau shule kuwa lit. I go by the name Evans Piano on all my social media platforms, kila mahali.
Kabisa, kabisa.
Evans Piano. So tupatane
Next time.
next time kuangushia another episode.
Yes.
Natalie amesema ana mtu.
Aje.
Nesh ana mtu. Huyu mambo yake ni ngumu kuexplain for now.
Kabisa.
Hatuwezi jieleza. So guys, bye. Uko na kitu ya kusema? Watu wanaweza kufollow pia, wapea.
Natalie on
Instagram.
platforms zote.
Zote.
Instagram, TikTok, Snapchat, kila mahali.
Hey, mpaka Evans unakwanga Snapchat.
Awe bana, Snap naenda kufanya nini?
Unajua Snap inakwanga mostly ya watu wa education. Guys, kwa majina ni Austin, LafyAustin. Tumefika mwisho wa show. Hope mmeenjoy sana. Na the guests leo wamekuwa wame nice, yani actually wame nice vibaya sana. Let me pass the mic to the other guests.
Mimi it's Nesh to everywhere. It's Nesh.
Nesh. Nesh. It's Nesh. Hivyo, it's Nesh ama Nesh.
It's Nesh. It's Nesh.
Oh, it's Nesh. Okay, sawa. Thank you guys. Only next time.